Jitihada zetu za wizara, jitihada zetu za serikali kwa maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunaamini sekta hii itaenda kwa kasi katika kipindi kifupi sana, na matatizo tulionayo yatakwisha kwa kiasi kikubwa. Umeme tulionao utaimarika na utaongezeka, tena utakuwa gharama nafuu, na ndio kwa sababu serikali sasa tunapeleka mpaka vijijini. Tuna uhakika wa kupeleka umeme vijijini, na tumeendelea kuhamasisha Watanzania kila mmoja kwenye nyumba yake aweke umeme. Hatuna shida ya umeme kwa sasa, kwa sababu taratibu zetu na wadau wetu wanaofanya kazi na sisi wanaendelea. Lakini pia kwenye sekta ya mafuta mmeona tuna mradi mkubwa kutoka Uganda kuja Tanzania. Mradi ule unaendelea vizuri na kampuni ambayo inashiriki kamilifu ya Total imejipanga vizuri kwa serikali zetu mbili za Uganda na Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kwenye sekta hiyo. Lakini tunataka tuimarishe pia sekta za mafuta na mabomba kama vile kutoka hapa mpaka Zambia. Lakini pia tukataka tukatize nchi yetu twende Rwanda, Burundi na Kongo. Uwezekano huo tunao. Miradi kama LNG ambao umeshasainiwa kwa mara ya kwanza na mjadala unaendelea. Watasaini tena mwezi wa 12, mjadala uweze kwa ili waanze kazi mara moja. Tuna matumaini makubwa sana. Sasa tumeona spidi ya majadiliano kati ya serikali ya Tanzania kupitia wizara yetu na wadau ambao wanawekeza kupitia makampuni kama Equinor na wengine ambao wako kwenye ile consortium yao. Tunatarajia mradi huo utaanza na taifa litanufaika. Kwa matarajio yetu ni kunufaika sana, kupata mapato makubwa kupitia mafuta na gesi. Haya maeneo ambayo sisi tunatarajia kuongeza kukuza uchumi wetu. Nimepita kwenye mabanda ya wadau waliojikita kwenye sekta. Tumeona makampuni ya uchimbaji wa gesi na mafuta, tumeona makampuni yanayotumia nguvu za sola, tumeona makampuni ambayo yako tayari kuwekeza kwenye upepo kupata umeme na sekta mbalimbali. Lakini tumeona pia wajasiriamali ambao wanajihusisha katika kusupply mitambo, kusimamia mifumo yote ambayo inaweza kusaidia kuwekeza. Na kongamano hili Tanzania linaratibiwa na wizara zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Yote iko hapa. Kwa hiyo watakapokuwa najua fursa ni pande zote za muungano. Tunatarajia baada ya kikao hiki tutakuwa na jambo ambalo litatuletea manufaa wa Tanzania.